Wanahabari wenzangu, habari za mchana na hongereni na poleni kwa kazi. Kama mlivyotambulishwa, nipo hapa kupokea ubalozi wa kampuni kubwa zaidi ya insurance Tanzania inayofahamika kwa jina la Jubilee Insurance. Hii ni heshima ya kipekee kwangu kwa maana ya brand, kwa familia, lakini na wadau wote wa sekta ya afya, lakini na kwenu wanahabari, kwa sababu na mimi ni sehemu ya tasnia hii muhimu katika nchi. Wote mnafahamu ukubwa wa Jubilee Insurance na shughuli zake hususan katika sekta ya afya, na wote mnafahamu umuhimu wa bima za afya. Jubilee Insurance imepishana kidogo na Yanga na Simba kwa kuzaliwa au kwa kuanzishwa. Yanga 1935, Simba 1936, shasahau sijui 36, lakini Jubilee Insurance imeanzishwa Mombasa, Kenya mwaka 1937, maana yake na zaidi ya miaka 87 katika soko la insurance hususan kwenye sekta ya afya. Makao makuu ya kampuni hii ya kimataifa ya insurance yapo jijini Nairobi, Kenya, lakini inafanya shughuli zake katika nchi mbalimbali. Na kwa hapa insurance hii Jubilee, apili yake rufaa, yani wakati ile rufaa unaambiwa hapa matibabu yameshindikana, ni either Pakistan au India, na wote mnafahamu nchi hizo kwenye eneo la sekta ya afya zipoje duniani kwa hivi sasa. Kwa hiyo unapokuwa mwanachama au unapokuwa umejiunga na Jubilee Insurance, basi ujue siku utakapoumwa na maradhi yako yakaonekana kwa huku kwetu hayawezi kutibika, basi una nafasi ya kupelekwa hadi India au Pakistan kwa ajili ya tiba zaidi. Wengi wamekuwa waoga wakidhani Jubilee Insurance ni kwa ajili ya watu maalum, wafalme tu au viongozi tu au wafanyabiashara wakubwa. Hapana, Jubilee Insurance kwa kada zote za watu wa aina yote, kuna categories tofauti tofauti za insurance. Kwa hiyo hata wewe mwanahabari, hata Mtanzania wa kawaida unao nafasi ya kujiunga na Jubilee Insurance ili uweze kupata matibabu ya uhakika. Mimi katika mikataba yangu yote nilionayo, pamoja na kwamba kuna faida kubwa za kibiashara na maslahi, lakini walipokuja Jubilee Insurance kutaka kunipa ubalozi wa kampuni yao, nikasema yes, hii sasa kubwa, kwa sababu sisi tunaishi hatujui tutaumwa lini, sisi tunaishi hatujui tutakufa lini, sisi tunaishi katika jamii kama ya watu wengine, kesho yetu hatuijui. Unapopata uhakika wa tiba, hapa mnamsikia director akisema kwamba watanikabidhi kadi, na katika makubaliano yangu ya kimkataba na wao, kadi hiyo itaniwezesha kutibiwa katika hiyo kategori ya premium.
Class.
Class
The highest.
highest, yani hospitali yoyote iliyo kubwa unaoijua wewe Tanzania, mimi na familia yangu wakiwemo mke wangu na watoto wetu wanne tutapata nafasi ya kutibiwa kupitia hiyo kadi. Sasa ningewashauri Watanzania wenzangu tujiunge na mifuko ya bima ya afya, lakini hususan Jubilee Insurance ambayo inakupa guarantee ya bima yako, inakupa guarantee ya tiba yako. Mimi niwashukuru sana kwa mara nyingine Jubilee kwa kuona naweza nikawatangaza, lakini kwa kuona nafaa kuwa balozi wenu. Wako watu wengi mashuhuri ningeweza kuwafanya mabalozi, lakini mkadhani na kuamini kwamba naweza kutoa mchango wangu, na mimi nawaahidi, mimi nikilibeba jambo linakuwa langu. Nitaibeba Jubilee Insurance kwa nguvu kubwa, nitaitangaza, na watu wangu mnisaidie pale kwenye profile yangu ya kwenye social media, hususan Instagram, Jubilee ikae pale. Jubilee Insurance imenipa heshima na lazima wakae pale katika kipindi chote cha mkataba. Nawashukuru tena kwa mara nyingine wanahabari ambao mnaendelea kuhabarisha umma wa Watanzania kwa matukio mbalimbali. Juzi tulikuwa pamoja pale Serena na leo tupo hapa, na inshallah wiki ijayo kuna mahali mimi na mke wangu tutawaita tena. Ndio Mungu huyo upanga yake badala ya wanadamu kupanga yao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Jubilee Insurance, ibariki Tanzania, ibariki Afrika, na shukran sana.
Hatua ya pili tunaingia kwenye kusaini mikataba. Nitaanza kusaini mimi alafu nitampa Bwana Haji. Hapa tuna nakala mbili, moja ni kwa ajili ya kampuni, moja ni kwa ajili ya Bwana Haji na familia.
Najua swali litakalokuja, mkataba wa muda gani, hela kiasi gani, hiyo ni siri ya mkataba. Wala msiulize kwa sababu wasijibugi hilo swali. Sije nikaletea tabu na TRA. Kwa hiyo ni siri baina ya pande mbili.
Saini hapa chini. Acha nikupe hii hapa.
Okay.
Asante. Zoezi la kusaini mkataba limeisha. Kwenye hili linalofuata naomba nimsimamishe Bwana Haji au inamwezesha kutibiwa Afrika Mashariki bila referral. Yaani yeye akiwa Kenya, akiwa Tanzania, akiwa Burundi, akiwa Uganda, anaingia tu hospitali akiwaonesha kadi yake ambayo nitamkabidhi hapa, anapata huduma bila changamoto yoyote. Na kama alivyosema, ikionekana basi nchi zote za Afrika Mashariki imeshindikana, tunaweza kumpeleka India na Pakistani.
Sana sana. Hii itakaa kwenye wallet yangu. Kuna kadi ya NIDA kwenye wallet. Yeah. Ukiacha hizi kadi za benki hizi sizitoi, kuna kadi hii ya NIDA ambayo ni muhimu kama Mtanzania. Hizi za benki tuzifiche hizi. Alafu kuna kadi ya Yanga hii hapa ya mwanachama, samahani lakini kwa wengine. Alafu kuna kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna kadi ya NIDA, kadi ya Yanga, kadi ya Chama cha Mapinduzi. Hii nayo itakaa juu kabisa kwa sababu maalum. Kwa hiyo taweka hii. Asanteni sana. Shukran brother.
Kadi yake. Naomba sasa hatua ya mwisho iwe ni kumkabidhi mkataba wake ili aishi mkataba na sie tuishi sehemu yetu ya mkataba.
Asanteni sana.
Nashukuru sana. Swali zuri sana. Ningependa kusema hivi, Jubilee tumeiangalia jamii kwa mapana sana. Tumemwangalia mtoto, mtu mwenye familia na mstaafu, lakini pia tukaenda mbali tukaangalia na kipato. Watu hao wanaweza wakawa wanatofautiana umri, lakini wanatofautiana kipato pia. Kwa hiyo tumetengeneza bidhaa ambazo ukiwa na mtoto ambaye ana miaka kati ya 0 mpaka 18, huyu ni mtoto kimsingi ambaye hajawa tayari kuingia mkataba. Kampuni nyingi za bima hazitoi bima kwa mtoto peke yake bila kuwa na mzazi. Sisi tuna bidhaa ambayo tunaita JK Junior, mahususi kabisa kwa ajili ya watoto kuanzia miaka 0 mpaka 7. Hii ananunuliwa mtoto mwenyewe bila kuhitaji kuwa chini ya usimamizi wa mzazi. Tukaiangalia pia familia, tukatengeneza bidhaa nyingine ambayo tunaita JK Premium. Hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya familia. Ukomo au idadi ya wanafamilia ni Mungu alivyokupangia. Sisi hatusemi mwisho watu 4, watu 6, watu 8, uwe na watu 12 kwenye familia, utawaingiza wote kulingana na Mungu alivyokujalia. Tukaenda mbali pia tukaangalia wastaafu. Kampuni nyingi za bima za binafsi hazina cover kwa ajili ya wastaafu. Sisi tukaenda mbali tukatengeneza cover inaitwa JK Senior. Hiyo ni mahususi kabisa kwa ajili ya wastaafu kuanzia miaka 61 mpaka 85. Hatukuishia hapo, tukaenda kuangalia wale watu wenye kipato kidogo kidogo, tukatengeneza bima inaitwa Pamoja Afya kwa ajili ya watu wa chini wenye kipato kidogo kabisa, ambayo ni kwa mwaka unachangia chini ya 200,000 kwa mwaka mzima. Tukaenda mbali tukaivunja vunja hiyo bima ili watu waweze kulipa kwa mwezi, ambapo kwa mwezi mtu anaweza kuchangia shilingi 3,000 tu kwa mwezi na akapata matibabu ya bima kwa mwezi mzima. Kwa hiyo sisi tumeiangalia jamii kwa ajili ya kusapoti initiative za mama yetu Mama Samia aliyekuja na slogan ya bima ya afya kwa wote. Sisi tumetengeneza bima za afya kwa ajili ya watu wote kwa ajili ya kumsapoti mama yetu Mama Samia.
Ndugu yangu, ni kwa sababu tu huwa hatuna utaratibu wa kusema yale mema yanayofanyika katika kipindi cha miaka mitatu, na mimi nawaruhusu mkafanya research. Eneo la sekta ya afya upande wa serikali na upande wa uongozi wa Mama Samia amefanya vizuri mno kuliko miaka yote ya uhuru wa nchi hii. Zamani mashine kama MRI unaipata Muhimbili tu, na huko nyuma kabisa ilikuwa mpaka watu waende Aga Khan ya Nairobi. Lakini leo hospitali zote za rufaa wana MRI machine. Hakuna hospitali ya mkoa ambayo haina ile mashine inaitwa CT scan.
CT scan.
Haipo. Katika kipindi cha miaka mitatu Bi Mkubwa amepeleka CT scan kila hospitali ya mkoa. Hakuna hospitali ya level ya wilaya ambayo haina x-ray. Haipo. Haipo. Yaani idadi ya hizi mashine zilizowekwa katika mahospitali nchi hii katika kipindi cha miaka mitatu nyuma ni nyingi kuliko idadi ya mashine zote zilizowekwa kabla, yani miaka 60 ya uhuru. Yaani namba ya mashine, vifaa tiba vilivyojazwa kwenye mahospitali ya nchi hii ni kubwa katika kipindi cha miaka mitatu kuliko miaka 60 ya uhuru toka mwaka 61. Lakini watu hamsemi wala hamwambii sifa hiyo. Na hakuna mwanadamu, kitu cha kwanza priority ni afya. Kitu cha kwanza ni afya yake. Ameboresha sana sekta ya afya sana. Bado changamoto zipo, lakini katika hili ni waandishi mumsifu, mumsemee. Amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la sekta ya afya. Kwa hiyo sisi ambao tunapata hii bahati ya kusemea mambo mbalimbali ikiwemo kama hii ya kampuni yangu hapa Jubilee, tutaendelea kusema mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye eneo la sekta ya afya. Asante.
Kulikuwa na swali pale.
Ya mtego haya bana. Kwanza ni kweli unapofungiwa kuna baadhi ya makampuni Yanaweza yasikupe ubalozi, lakini mimi nadhani nilipata bahati katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, na hasa baada ya kuwa na mke wangu, namjua kwa jina Zailisa Zena, deals zimekuwa nyingi sana za makampuni tofauti tofauti. Nadhani wewe ni shahidi na wenzio mmehudhuria mara nyingi katika, sio kwa ufundi wangu wala sio ujuzi wangu wala sio mimi hodari sana au mashuhuri kupita watu wote, hapana. Nadhani ni Mungu. Jubilee tumeanza mazungumzo yetu mimi na wao nikiwa katika adhabu. Sio kwamba leo mmekuja hapa tarehe 25 mkajua jambo hili limefanyika baada ya tukio la juzi, hapana. Tulikuwa tusaini mkataba huu kabla hata mimi sijaanza likizo ya sama. Ilikuwa iwe tu kwa mwezi wa 6. Bahati mbaya mimi nikawa nasafiri, ikabidi iahirishwe. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo wakati nikiwa kwenye adhabu. Kwa hiyo wao hawakuni approach au hawakunifuata eti kwa kuwa nimefunguliwa, hapana. Tulianza mazungumzo muda mrefu. Deal kubwa kama hii haiwezi kuwa itokee Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hapana. Mazungumzo ya muda mrefu. Kwa hiyo hata hivyo nawashukuru makampuni mengine yote ambayo tunaendelea kufanya kazi na walionipa fursa. Na ikija nyingine kama haifungamani na brands nyingine, niko tayari kutumikia, lakini haiwezi tena kuwa kampuni ya insurance au makampuni mengine ambayo nafanya kazi nayo. Sasa hayo ajuaye ni Mungu, lakini mimi nitafanya kazi yangu ile ile tu ya ambayo imenifanya leo niwe Haji. Sasa makampuni ndio watakayoona, lakini najua katika kipindi kinachokuja, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu neema zitazidi kufunguka kama yeye mwenyewe Mungu ametupangia, na sio mimi tu. Mimi pia ni ukiacha mke wangu kwamba ni mke wangu, lakini ni meneja wake. Wiki ijayo nadhani tutawaita mahali, hiyo ni yake ku sign deals. Wakati mwingine Mungu tu ndo hupanga, sio kwa sababu ya sasa, kwa maana ya baadaye waje tu, isije tu kampuni ya insurance, yaje tu. Mimi sitatafuta fedha bwana. Sasa unaishi dunia hii ili ufanye nini? Ufanye umwabudu Mungu, lakini utafute riski ya halali, na hizi ni riski za halali zinazokuja. Hayo tumwachie Mungu, mdogo wangu. Challenge yangu tutakuwa tuko out of content. Mimi si balozi ambaye naalikwa katika mikutano kama hii alafu nikaanza kuzungumzia masuala binafsi nje ya ubalozi. Kwa bahati mbaya swali lako unaniwekea kama ganda la ndizi. Nasibu pamoja na urafiki wetu, lakini sasa hii content sidhani kama tutakuwa tunaitendea haki Jubilee Insurance. Rafiki yangu na namtakia heri, na pengine labda ni wa ibaki tu kwamba tarehe 4 insha Allah, insha Allah takuwa naye, basi baki hivyo. Swala koma sava kama sava bonjour, tukutane tarehe 4. Sasa rafiki yangu unazungumza vitu ndo yale yale, tuko nje ya content, lakini nikuhakikishie mke wangu yuko salama, na kwa sasa tunapanga maisha na watoto wetu ambao tumejaliwa. Jumla tuna watoto 5. Hatujapanga kupata mtoto hivi sasa kwa sababu malezi yanahitaji nguvu kubwa ya kiuchumi, malezi bora. Kuzaa ni mpango ya wazazi. Dunia sasa hivi huwezi kuzaa tu, unazaa tu, hapana. Watoto sasa hivi kama hivyo mnavyoona, insurance sio kitu cha mchezo, kuna shule. Kwa hiyo mimi na mke wangu sasa hivi hatujapanga kwa hivi sasa kupata mtoto mpaka pale ambapo tutakapopanga, na wala hatutaki kupangiwa wala hatuna haraka. Huyu bado binti mdogo, anahitaji kwanza ale maisha na Bugatti, Wakati wa mambo ya kubeba beba mimba sasa hivi hapana. Nimemwambia subiri, nitakapokuwa tayari nikihitaji. Enda mtoto mdogo anafika mwaka na nusu, sasa uanze tena kuongeza, ngoja hawa wadogo wakue, hawa wamalize shule, wapishane, wamalize chuo, tusaidiane maisha. Lakini mambo sasa hivi kwamba udongo au karanga kwangu hayapo na bado kidogo, labda after Mungu akinijalia, labda after 2 years or 3 years, not now.